Mtazamaji wa chaneli yetu ya KKKT-DKMG Bukoba Online, karibu katika makala fupi inayolenga kukuonyesha juu ya safari ya mafunzo iliyofanywa na wanafunzi wa shule ya msingi Kibeta ELCT maarufu kama KEMPS walipofanya ziara ya mafunzo na utalii katika hifadhi ya taifa ya Serengeti na jijini Mwanza. Mimi ni Eliud Henry, afisa habari wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi. Wanafunzi wa shule ya msingi Kibeta ELCT maarufu kama KEMPS pamoja na walimu na wafanyakazi wasiokuwa walimu wa shule hiyo wakiongozwa na mwalimu mkuu Mchungaji Dickson Muhigi wamefanya ziara ya kipekee ya mafunzo na utalii katika hifadhi ya taifa ya Serengeti na jiji la Mwanza kuanzia tarehe 5 mwezi Julai hadi tarehe 7 mwezi Julai mwaka 2025. Safari hii ilianza kutoka katika viunga vya shule ya msingi Kibeta ELCT mjini Bukoba kupitia katika maeneo mbalimbali ya Muleba, Chato, Geita, Sengerema hadi mji wa Lamadi mkoani Simiyu na hatimaye kufika Serengeti mnamo tarehe 5 mwezi Julai mwaka 2025.
Bwana Yesu asifiwe. Ninaitwa Mchungaji Dickson Jonas Muhigi, ni mwalimu mkuu wa Kibeta ELCT English Medium Primary School, shule ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Kaskazini Magharibi, Bukoba. Namshukuru Mungu kwamba sasa leo hii Jumamosi ya tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka 2025 tuko katika lango la kuingia katika hifadhi ya taifa ya Serengeti maarufu kama Serengeti National Park. Tunategemea kwamba tukiwa katika hifadhi ya Serengeti tutajifunza mambo mbalimbali na hasa kwa wanafunzi watakuwa na muda wa kufundishwa namna wanyama wanavyotegemeana, wanavyoishi, lakini pia na watendakazi ni sehemu yao nzuri ya kuweza kubadili mawazo katika mazingira mapya kutoka Bukoba hapa mpaka Serengeti. Kwa hiyo tunaamini kwamba katika mazingira mapya kila mmoja atakuwa amebadilisha mawazo, atakuwa amebadilisha fikra, atakuwa na mawazo mapya, atakuwa na mtazamo mpya kwa watendakazi na wanafunzi.
Katika hifadhi ya taifa ya Serengeti, wanafunzi walipata fursa ya kujionea moja kwa moja uzuri na utajiri wa maliasili ya hifadhi hiyo maarufu duniani. Serengeti inasifika kwa wanyama wake wengi wanaozunguka kwa uhuru katika mazingira yao ya asili, hususan makundi makubwa ya nyumbu, pundamilia, simba, tembo na twiga. Pia ni maarufu kwa tukio la kipekee la uhamaji wa nyumbu ambalo ni mojawapo ya maajabu ya dunia ya wanyamapori. Uzoefu huo uliwajengea wanafunzi uelewa wa masuala ya uhifadhi wa mazingira na umuhimu wa rasilimali za taifa.
Kwa majina naitwa Mwalimu Goodson Johansen Kajwaula, ni mtaaluma msaidizi kwenye shule yetu ya Kibeta English Medium Primary School inayopatikana Bukoba mkoani Kagera. Leo tumekuwa na siku nzuri ya kutembelea mbuga za wanyama Serengeti National Park. Ni trip ambayo kila mtu alikuwa anaisubiri kwa hamu na amefurahi kuona hii trip ya kuja huku inafanikiwa. Tumekuwa na mafanikio makubwa kwenye hii trip ya kuja Serengeti ambapo wengi wamejifunza, wameona hata wanyama ambao walikuwa hawajaweza kuwaona, lakini pia wamepita maeneo ambayo walikuwa hawajaweza kuyapitia. Nina imani mpaka tunamaliza hii trip tutakuwa tumejifunza vitu vingi, kwa sababu hapa tulipokuwa Serengeti tuna watu wa kutuongoza, matour guide. Tumejifunza vitu vingi kutoka kwao, yaani tumeuliza maswali mengi, tumejua vitu vingi. Nina imani hata huko tunapoendelea kwa kesho na kesho kutwa mpaka tunarudi nyumbani tutakuwa tumejifunza mambo mengi.
Kwa majina naitwa Aaron Aden, ni mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya Kibeta English Medium. Leo tumebahatika kutembelea mbuga za wanyama Serengeti. Tumejifunza mambo mengi na tumeweza kuona wanyama wengi, na tumejifunza vile vile sheria mbalimbali ukiwa mbugani. Kama ukiwa mbugani huruhusiwi kutupa uchafu aina yoyote, na ukiwa mbugani hupashi kupiga kelele, kwa sababu ile itapelekea wanyama kuna wanyama hawapendi kelele, kwa hiyo itapelekea kuwa disturb kama wabuguzi. Tulivyokuwa kwenye mabasi tumeenda na tour guiders ambao walikuwa wanatuelezea wanyama tofauti tofauti tunaowaona. Nichukue nafasi kuomba wazazi kuwaleta watoto wao katika shule ya Kibeta ELCT kwa sababu ni shule ambayo inafundisha watoto vizuri, inafanya ziara za kujifunza kama Hizo ziara za kwenda Serengeti kutembelea mbuga mbalimbali.
Asubuhi tarehe 6 mwezi Julai mwaka 2025, msafara huo uliwasili katika jiji la Mwanza ambapo walipata nafasi ya kushiriki ibada ya Jumapili katika usharika wa Imani, kanisa kuu la Dayosisi ya Mashariki ya Ziwa Victoria. Katika ibada hiyo ya baraka, Mchungaji Dickson Muhigi ambaye ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kibeta ELCT alipata fursa ya kuhubiri neno la Mungu katika usharika huo.
Utoaji unaohusu mavuno huhusisha kutoa kile kinachotokana na kazi ya mikono yako. Sasa kuna wengine wanajichanganya, anachukua pesa, yeye sio mkulima wa maparachichi, anaenda ananunua maparachichi, anakuja anavuna. Mchungaji anaomba kwamba bariki kazi ya mikono ya walima maparachichi hawa, yeye hayupo, hayupo kabisa, na ndiye aliyetoa. Huyu ni wakili aliyewakilisha.
Jina langu naitwa Anastera Orison, ni mwanafunzi wa darasa la saba katika shule ya Kibeta ELCT. Hapa nilipo nipo katika kanisa kuu la Imani jijini Mwanza, ambapo hii ni baada ya kutoka kwenye mbuga ya wanyama Serengeti. Tulipokuwa huko Serengeti tulipata nafasi ya kuona wanyama mbalimbali ambao tu tulikuwa tunaona kupitia runinga, lakini pia tuliweza kujifunza sifa za wanyama tofauti tofauti kama vile tembo. Yeye ni mnyama mwenye kilo nyingi, yeye ni mnyama mnene. Lakini pia tuliweza kujifunza kuhusu twiga, jinsi twiga anavyoishi katika yale mazingira, na kwamba twiga huwa anakula majani ambayo yapo juu kabisa kwenye mti. Huwa anapanua miguu yake akija kunywa maji kwa sababu ya urefu alionao. Lakini pia tuliweza kujifunza kuhusu chui ambaye ana uwezo mkubwa wa kupanda miti. Akipanda huko unakuta usiku anakutana na ngedere ambao huwa anawawinda na kuwatumia kwa chakula. Pia tuliweza kujifunza kuhusu kiboko ambaye ni mnyama anaishi kwenye maji. Mnyama huyu ana ngozi nyororo, wakati wa jua ndipo anapoenda kuota, wakati wa mchana ndipo anapoenda kuota jua, wakati wa usiku ndipo huanza kutafuta nyasi kwa ajili ya chakula. Ngozi ya kiboko ni laini laini, ndiyo maana hukaa juani kwa baadhi ya masaa.
Mara baada ya ibada, wanafunzi walifanya matembezi ya utalii wa mjini kwa kutembelea jengo maarufu la Rock City Mall ambacho ni kituo kikubwa cha biashara jijini Mwanza, na hapo walipata fursa ya kuzuru katika maduka mbalimbali na kujifunza kuhusu biashara za kisasa na huduma zinazotolewa katika mazingira ya mjini.
Majina yangu ninaitwa Sister Maxensia Mlengela, ni mwalimu mkuu msaidizi katika shule ya Kibeta ELCT English Medium Primary School. Tunamshukuru Mungu ambaye ametulinda na kutuwezesha katika safari yetu ya mafunzo. Katika ziara hii tunamshukuru Mungu kwamba watoto wamejifunza mambo mengi ambayo walikuwa wakijifunza katika theory na sasa wameona kwa macho. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba ziara hii itasaidia hata katika ufaulu wa wanafunzi. Faida kubwa tuliyoiona, watoto wameona kwa macho na wataenda kuweka sasa katika matendo. Lakini pia watoto wamerefresh mind, wamejifunza, wamefunguka, wameona. Katika ufaulu tunaamini kwamba ufaulu wa mwaka huu utaongezeka kwa sababu tulizoea kwamba wanajifunza tu kwa kusikia, lakini wameona na wataingiza katika matendo.
Safari ya kurejea Bukoba ilianza huku wanafunzi wakipata fursa ya kutembelea daraja la Magufuli maarufu kama Kigongo Busisi ambalo ni daraja refu zaidi nchini Tanzania likiwa na urefu wa takriban kilomita 3.2, na hii ilikuwa ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi kushuhudia mafanikio ya maendeleo ya miundombinu nchini. Hatimaye msafara huo ulirejea salama mjini Bukoba. Mwalimu Mkuu Mchungaji Dickson Muhigi alihitimisha kwa kumshukuru Mungu kwa ulinzi na neema yake ya kipekee wakati wote wa safari. Aidha, Alitoa wito kwa wazazi na walezi kuendelea kushirikiana kwa ukaribu na shule hiyo katika kuhakikisha wanafunzi wanapata elimu bora kitaaluma, kiroho na kijamii inayowajenga kuwa raia wema na wachapakazi waaminifu kwa taifa na kanisa kwa ujumla. Safari hii imeacha alama ya kipekee kwa wanafunzi wa KEMPS, si tu kama safari ya kujifunza, bali pia kama uzoefu wa maisha utakaowajengea msingi wa kuwajibika na kuthamini uzuri wa nchi yao. Mimi ni Eliud Henry, afisa habari wa Dayosisi ya Kaskazini Magharibi.